Cha wakulima wa tumbaku cha kimataifa ITGA wameitaka sekretarieti ya kudhibiti matumizi ya tumbaku ya Shirika la Afya Duniani FCTC kuwashirikisha katika majadiliano ya kutafuta mazao mbadala kwa wakulima wa tumbaku. Wakizungumza katika kikao chake cha mwaka kilichofanyika jijini Dar es Salaam, afisa mtendaji mkuu wa chama cha wakulima wa tumbaku Antonio Abrunhosa amesema kilimo cha tumbaku kinalalamikiwa kuharibu mazingira, lakini hawashirikishwi katika majadiliano ya kilimo mbadala. Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa chama cha wakulima wa tumbaku Tanzania FDTU Marijani Mgalula amesema uzalishaji wa tumbaku umeshuka nchini kutoka tani milioni 120 kwa mwaka 2015 hadi kufikia tani milioni 55 kwa mwaka huu.
Case we know in the United Nations where the people who are affected by the decisions that are taken by this agency are not heard or not even allowed to participate in any discussion of the measures that are being proposed to governments.
Tunachoomba WHO kupitia kuomba msaada kupitia serikali ni kwamba tushirikishwe, kwamba wakulima hawa basi wawe na nafasi ya kwenda kuelezea kabla ya maamuzi kutolewa, basi waweze kupewa nafasi ya kuelezea. Mfano, kama unawafikiria kuwapa zao mbadala, basi wajaribu kuwa na mchango wa mawazo kuangalia ni zao gani mbadala ambalo litawafaa katika eneo husika. Mfano wa alizeti katika eneo fulani, lakini katika uhalisia katika eneo lile zao hilo linakuwa haliwezi kustawi.